Hiyo nilitegemea kwa sababu nishakwambia kwamba katika kifua cha Fadlu Davids kuna makocha zaidi ya wanne falsafa zake. Na leo nataka nikuambie falsafa gani ambayo ya kocha ambaye imetumika hapa.
Gani imetumika?
Pep Guardiola. Pep Guardiola.
Imeweza kumaliza sasa kwa Constantine.
Sio, kwa sababu leo tulikuwa tunahitaji mechi tukae pale juu pale. Tulikuwa tunahitaji mbinu nyingi zaidi za kudefense wala nini, kushambulia. Na kweli watu wamefunguka wale, watu wapiga kwenye njia, tumeenda kuscore magoli pale.
Wachezaji wa Simba Sports Club leo, Simba imecheza bila mashabiki, lakini wachezaji wamecheza vizuri kabisa na kuweza kupata magoli mawili na alama tatu. Simba imekuwaje?
Jambo la kwanza tulilofanya hapa Mwembe Yanga hapa, umeelewa? Hapa kwenye kijiji cha Mwembe Simba, sababu si ndio wenyeji wa nani wa ile tukio. Jambo tulilofanya hapa sisi, umeelewa, ni kwamba lilikuwa linaenda direct moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani Azam walikuwa wanarusha vipande vya hapa, wanaonesha umma wa watu ambao unasubiria na kule kelele.
Kibu Denis alikuwa naona
Kwa hiyo kelele za hapa, goli la kwanza anafunga Kibu Denis, anaenda kwenye skrini tunashangilia naye nani mpira pale, umesikia? Kwa hiyo kwanza nizungumze kwamba si wageni kucheza bila mashabiki. Tumeshacheza mechi zaidi ya 4 bila mashabiki kipindi cha corona, umeelewa? Kwa hiyo watu walikuwa na relax bila kelele, wanacheza mpira mzuri zaidi.
mtani wenu ameshindwa kutinga robo finali, mzee Mwaipaya bwana.
Kwanza kaandika tena historia nyingine. Toka imeanzishwa Yanga 1900 sijui 36 35 hawajawahi kucheza kwenye mashindano haya, umeelewa? Wakapata pointi 9. Wakapata pointi 9. Hivi vyombo vya habari vyote mlijua ile jambo hili. Kwamba toka imeanzishwa klabu ya Yanga wamecheza kwenye mashindano haya ya klabu bingwa hawajawahi kuvuna pointi 9.
Kwani msimu uliopita wanaingia robo finali walivuna alama ngapi?
Alama ngapi unasema wewe? Salama 8. Hawajawahi. Na kama
Na ule msimu anacheza finali ya kombe la shirikisho,
kombe la shirikisho tumesema, nimekwambia klabu bingwa. Kombe la shirikisho walifika alama 13. Umeelewa? Kombe la shirikisho. Nimekwambia klabu bingwa. Umeelewa?
hata bingwa hajawahi kuvuna alama na
Hawajawahi toka wameanzishwa, hawajawahi kupata hata yani alama 9.
lakini nyinyi mshaikuongoza kundi likiwa la Al Ahly
Ahli tulikuwa na 13, Al Ahly akawa na pointi 10.
na leo mnaongoza kundi mkiwa na alama 13.
13. Tunarudia vile vile comeback ile, umesikia?
Hii inaleta taswira gani kwa Simba?
Yaani hii hapa kwanza, jambo la kwanza tunamheshimisha rais wetu wa nchi, na jana kachaguliwa makamu wa chama pale nani Steven Wasira. Huu ushindi huu tunampelekea yeye hapa ushindi huu.
Steven Wasira.
Steven Wasira ushindi huu kwamba sisi tupo. Sisi klabu ya Simba sisi ndio wa kuheshimisha nchi, kwa sababu tulitumwa na mheshimiwa na tumeheshimisha hapa, umeelewa? Kwa hiyo tuko vizuri zaidi.
Mzee Mwaipaya, unaiona sasa Simba hii ikitinga katika hatua nusu finali na kwenda finali kweli?
Yaani sisi tunahitaji, tumetuma kombe. Sisi tumetuma kombe. Umeelewa? Sisi tumetuma kombe. Sisi tumetuma kombe na mheshimiwa rais, na tunamhakikishia kwa Simba hii tunamwekea dhamana kama kombe tunalirudisha.
Shukrani sana mzee.
Asante sana. Angalia nimekuona.